Kutana hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo na mimi niko hapa kwa ajili ya kupiga mastori na wewe. Naamini ya kwamba uko buheri wa afya Jumamosi ya leo weekend ukiwa nyumbani, na ukiwa uko nyumbani basi umetulia. Kwangu ni vyema kabisa nikupe nyeupe ambayo nimeweza kuipata kwa siku ya leo. Bana, taarifa ninazo hapa, lakini muhimu ni wewe kusubscribe hapo kwenye channel ya Mfalme wa Soka, alafu gusa alama ya kengele ili basi usipitwe na taarifa zetu muhimu kweli kweli, taarifa nyeti, sio nyeti zile za kushikwa bega, hapana, ni taarifa nyeti ambazo hakuna mtu ambaye anaweza kupatia zaidi ya Friji Bovu. Ndio maana halisi ya Friji Bovu. Bana, niko hapa live na nikaona kabisa kwamba ni usiku, lakini nikupe hii taarifa kwa sababu ni breaking news bana. Nimepenyezewa hizi taarifa na nimeambiwa nisimwambie mtu yoyote, lakini mimi kama mimi, kwa sababu ninyi mpo kwa ajili yangu na mara zote mnatamani kufahamu mengi kutoka kwangu na mara zote mnaamini taarifa zangu. Sasa nikaona bana, msinizuie bana, hizi taarifa msinizuie kabisa, acha niwape watu waweze kufahamu kinachoendelea ni nini. Sasa bwana, kabla ya yote, nenda pale ka download app ya www.pmbet.co.tz kwa ajili ya mikeka. Endelea kubashiri na PMBet, lakini wakati huo pia endelea kuvuna mpunga, kuvuna mkwanja wa kutosha, kwa sababu hivi ninavyozungumza nayo matajiri ni wengi, watu wengi wanaendelea kuenjoy kweli kweli maisha. Sasa bana, twende zetu moja kwa moja bana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye wameshinda vita ya kuwania saini ya nyota wa TRA United Ramadhan Chobwedo. Hatimaye Wekundu wa Msimbazi Simba bana, kwa taarifa ambazo nimepenyezewa ni kwamba wameshinda ile vita ambayo hiyo vita iliingiliwa kwa sababu kama unakumbuka Ramadhan Chobwedo ni nyota ambaye amewavutia vilabu vikubwa hapa Tanzania, Simba na Yanga. Na hapa juzi ulisikia Young Africans walianza habari za wao pia kumtaka mchezaji huyo, na ulimwona Ally Kamwe pia aliandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba Rais Engineer, tunamwomba huyu jamaa utuletee Jangwani. Lakini ni kweli wananchi walituma ofa, lakini kabla ya wananchi kufanya hivyo tayari Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wa kwanza, na Simba walianza mazungumzo na Ramadhan Chobwedo tangu mechi iliyopita, mechi iliyochezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, Dar es Salaam. Unakumbuka ile mechi iliyochezwa pale Simba akibuka na ushindi mkubwa sana pale bana. Mazungumzo alianzia pale na wameenda kukamilisha mchongo pale Arusha mara baada ya mechi ile kumalizika ya Simba dhidi ya TRA. Uongozi wa klabu ya Simba katika kamati ya usajili wakaketi na kambi ya mchezaji Ramadhan Chobwedo na kuweza kumaliza kila kitu. Fahamu ya kwamba Ramadhan Chobwedo anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu ndani ya TRA pale. Sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya umafia wa haraka haraka kabisa mara baada ya kuona watani wao Young Africans nao wanazengea zengea na wao pia wanapiga piga sound hivi kama vile wanataka kutibua tibua hivi kitumbua kutia mchanga, wao wakamaliza kabisa kabisa. Na walichofanikiwa ni kwamba wamempa kandarasi ya miaka 2 ya awali, kwa maana kwamba wamemsainisha tayari mkataba wa miaka 2 ambayo ataanza kuitumikia pale ambapo ligi itakuwa inarejea tena mwezi wa 8. Mara baada ya ligi kutamatika atakuwa amekwisha maliza mkataba wake. Sasa ataanza kutumikia mkataba wake rasmi akiwa ndani ya Msimbazi. Sasa wamempa mkataba wa miaka 2, mkataba wa awali wa miaka 2 na wenye mpunga mrefu na mshahara mzuri, kwa sababu kwa upande wa mawinga wazawa Wekundu wa Msimbazi Simba wameona Ramadhan Chobwedo anaweza akawa msaada mkubwa sana, na sio tu wao Simba, hata mimi, hata mtu mwingine tena akitazama atagundua, atabaini hilo kwamba Ramadhan Chobwedo ni moja ya wachezaji wazawa ambao wana faida kubwa sana, hasa wakitokea pembeni. Ni mawinga ambao wanatokea pembeni. Sasa ukijaribu kuangalia Simba na Yanga kwa upande wa wachezaji wazawa, hakuna ambaye anamfikia Ramadhan Chobwedo. Kasi alionayo, hapotezi mpira, hapotezi mali, lakini pia haishiwi pumzi, haishiwi kabisa, anakuwa na kasi ya hatari, na wakati huo pia akiwa na ile fighting spirit, alafu ana endurance kwa maana uvumilivu. So Simba Sports Club wameliona hilo na wamempa mkataba wa awali wa miaka 2 ambao rasmi ataanza kutumikia msimu ujao. So hii nimeona niwapenyezee mapema kabisa. Wananchi Young Africans walikuwa wanataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja, lakini wamefika tayari, mnyama amekwisha malizana naye na mchezaji amekwisha sema yes kucheza ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanasubiria kusikia hizi taarifa bana, ni wapi za ukweli kabisa, ni kwamba tayari mnyama amemalizana nayo na amepindua meza kibabe kabisa, kwa sababu tayari wananchi walikuwa wanapenyeza penyeza rupia, mnyama akasema haiwezekani, lakini mchezaji pia ameangalia Maslahi, ameangalia mzigo mkubwa na wamekwisha malizana na mnyama. Kwa hiyo kila kitu kiko tayari na mnyama sasa anasubiria tu kumpokea Ramadhan Chobwedo. Leo kama ulisikiliza press conference ya Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, aliwaambia Mama Boko, Mama Boko umekaa na jina la John Raphael Bocco, yani kwa maana jina la Boko miaka mingi sana, mpaka Boko amestaafu mpira, sasa hivi ni kocha wa timu za vijana. Kwa hiyo sasa hivi wewe uitwe Mama Chobwedo. Yaani ukianza kusikia sikia hizo kauli ujue tayari jamaa amemaliza. Sasa hiyo ilikuwa ni kuchagiza kwamba sasa hivi jiite Mama Chobwedo, lakini tayari mnyama amekwisha maliza, na ni faida kwa sababu unafahamu Simba anahitaji kupata wachezaji wengine ambao wakiwa bench wana uwezo wa kucheza mpira. Squad ya Simba inapaswa kuwa pana sana, kwa maana lazima wawe na depth ya quality, kwa maana anayoanza na anayetokea bench wote wawe the same, kwa maana atakaye labda mbinu labda zitakataa au labda kama atabanwa kutokana na mbinu za wapinzani, basi anayeingia kutoka nje aje abadilishe, aje alete utofauti tofauti na sasa. Akitoka Anicet Oura kuna mtihani sana, akitoka Libasse Gueye bado kuna mtihani sana, lakini unapokuwa na mtu kama Ramadhani Chobwedo kwa upande wa mzawa, basi anaweza akakuofa kitu na akakusaidia ukafikia malengo yako. So kudos kwa Simba, wamegundua hilo. Of course ni mchezaji ambaye umri wake sio mkubwa sana, lakini umri pia unasogea sogea. Kwa hiyo mkataba wa miaka 2 anaweza akautumikia vizuri. Muhimu kwake Chobwedo ni kwamba ile fighting spirit na ile self determination aliyokuwa nayo, lakini pia hata ile tactical discipline na tactical awareness ambayo tayari imejengeka kwake na endurance, uvumilivu wa dakika zote 90 na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya akiwa na vilabu vingine kama Ken Gold, lakini pia TRA na kwingineko, anapaswa kuhamisha ndani ya Simba. Wachezaji wengi wamekuwa wakibweteka, yani wakitoka huko watawasha sana moto dhidi ya vilabu Simba, Yanga nani, lakini wanapofika kwenye vilabu kama hivi vya Simba, Yanga wanashindwa kuonyesha uwezo wao. Tulimuona Chikola alikuwa Tabora United, baadaye akaenda Yanga, alishindwa kufanya hivyo na Yanga wakampeleka pale Singida kwa mkopo, lakini unaona hata kina Edmund John bado ana struggle, sio? Sasa huyu Chobwedo kwanza, najua ni maturity, yuko tayari ana ukomavu, kwa maana tayari ni maturity hali ya juu sana. Yuko matured enough, ana maturity. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari amekuwa amekomaa, anajua njia zote, amepitia misingi ya soka, lakini pia hata yeye anafahamu kwamba unapocheza vizuri ndipo ambapo unapata hata kile ambacho unastahili ukipata, lakini pia unapokuwa kwenye fomu ya maana basi ndio unapata malisho kama hivi. So anapofika pale Simba hapaswi kubweteka, anapaswa kuongeza jitihada, anapaswa kupambana sana, anapaswa kuhakikisha kila alichokuwa anakifanya TRA na kwingineko ndani ya Simba anaenda kukifanya maradufu, kwa sababu hapo ndiko ambako anaenda kuonekana pia kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Kibu Dennis ndio mchezaji ambaye alikuwa anamwaga sana jasho kwa upande wa wachezaji wazawa, tuliona na kila kocha aliyokuwa anakuja alikuwa anatamani kumtumia Kibu Dennis. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaofa vitu vingi sana uwanjani. Mikimbio yake, work rate yake, tactical discipline, tactical awareness, lakini kila kitu ambacho alikuwa anahakikisha jasho alikuwa anamwaga ndani ya timu, makocha wengi walikuwa wanatamani. Sasa tangu ameondoka Kibu, hakuna mchezaji mwenye hiyo version yake, hakuna mchezaji ambaye ana uwezo wa Kibu Dennis wa kuamua matokeo, mchezaji wa kufight hadi tone la mwisho, yaani mchezaji ambaye kila wakati anasalimia lango la mpinzani. Ukiangalia utampata Libasse Gueye, utapata Anicet Oura, mwingine nani? Labda Elie Mpanzu, sio? Sasa akiongezeka na huyu Ramadhan Chobwedo ambaye ni mzawa, anaenda kuongeza kitu kikubwa sana, kwa sababu huyu ni fighter, work rate yake ni kubwa uwanjani. Huwa anashambulia sana na kaba pia, sio? So lazima upate wachezaji wenye work rate, lakini pia wachezaji ambao ni mafighter, yani wachezaji ambao hawakubali kushindwa. So Chobwedo hakubali kushindwa. Nafikiri ni moja ya sign bora sana kwa msimu ujao kwa Simba Sports Club, kwa sababu wameanza mapema na wanataka kuboresha kikosi chao ili basi waweze kufanya vizuri sana ndani pamoja na kimataifa. So kudos kwa Simba. Issue ya Ramadhan Chobwedo tayari wamekamilisha mkataba wa miaka 2 ya awali. Kwa wale waliokuwa wanasubiria, basi gongelea muhuri, ufahamu kwamba.